Usiwe mtu wa lawama. Lawama ni nini? Lawama ni ile hali ambayo wewe unataja mchango wa udhaifu wa mtu mwingine, mchango wa hali ya kutowajibika kwa mtu mwingine ambayo imesababisha wewe maisha yako yawe katika hali ambayo huridhiki nayo, au hali ya watu ambao wanakuzunguka iwe katika hali ambayo huridhiki nayo. Sasa kwa nini tunatakiwa tusiwe watu wa kupenda sana kulalamika au kunung'unika? Ukipenda sana kulalamika au kunung'unika, utajikuta kwamba na wewe hauwajibiki katika maisha yako. Watu wengi ambao wamezaliwa na wazazi ambao hawakuwalea vizuri, hawakuwapa elimu, hawakuwafundisha maadili mema, wamebaki wakilaumu tu wazazi wao kwamba baba hakunipeleka shule, baba hakunifundisha kuwa na tabia njema, baba hakunifanyia hivi na hivi, baba alinitelekeza. Na wao wamejikuta kwamba hawawajibiki katika maisha yao kwa sababu wamekumbatia lawama, wamekumbatia manung'uniko. Kumbe wangeacha kukumbatia lawama na manung'uniko, wangejikuta kwamba wanawajibika katika maisha yao. Baba hakunisomesha, natakiwa nisome. Wale watu wachache ambao wameacha kuishi katika maisha ya manung'uniko, tunawaona kwamba wamefanikiwa. Wengi tumeona kwamba wakiwa katika umri mkubwa kabisa, mtu wa miaka 35, mtu wa miaka 30, anasema baba hakunisomesha, lakini nilifanya juhudi, nilifanya bidii nikiwa na miaka yangu 28, 29 nilianza kusoma elimu ya msingi, MEMKWA nikafaulu, nikaenda sekondari, sasa hivi nipo chuo kikuu, na maliki makampuni na kadhalika. Mwingine anasema sikusomeshwa, nilisomeshwa elimu ya sekondari, sikusomeshwa elimu ya sekondari, nilifika elimu ya msingi. Baadaye nikaenda tu kozi fupi fupi, kozi za Kiingereza, kozi za kujua hisabati na nini. Baadaye nikajiingiza katika biashara, lakini sasa hivi nimefanikiwa. Kumbe ukiacha manung'uniko, ukiacha lawama, ukiacha kunung'unikia watu, unawajibika katika maisha yako wewe mwenyewe na kufanikiwa. Kuna msemo mmoja wanasema kwamba sio kosa lako kuzaliwa na wazazi maskini, lakini itakuwa ni kosa lako endapo utakuwa umekufa wewe ukiwa masikini. Kumbe kwamba hii inatufundisha kwamba sio kosa lako wewe kutopatiwa elimu bora, sio kosa lako wewe kutopatiwa mtaji wa biashara na wazazi. Kumbe sio kosa lako wewe kutofundishwa maadili mema na wazazi, ila ni kosa lako kama utakumbatia ule udhaifu wa wazazi wako, utakumbatia hali ya kutowajibika kwa wazazi wako na kufanya kama koti unalolivaa mwisho wa siku litakuja kuomboa. Kumbuka, mkumbatia maradhi yanakuja kumwomboa kwa kifo, au mficha maradhi, Waswahili wanasema kifo kinakuja kumwomboa. Kubali kwamba huna elimu, huna mtaji wa fedha, huna hata watu wa kukusupport, lakini fanya jitihada, unaenda kutoka hapo ulipo na unaenda kufurahia na kushangilia kesho yako. Nadhani umejifunza kitu fulani kwamba kwa kukubali kuwajibika, kwa kukubali kuweka jitihada na binafsi, na ukimwomba Mungu basi unaweza ukafanikiwa. Yupo mtu kule ambaye hadi leo amefikia umri wa miaka 40, 45 bado anaendelea kulaumu watu wengine. Shemeji hakunisaidia, fulani alininyanyasa hivi na hivi, ndio maana nipo katika hali hii. Huenda hata ameajiriwa, bosi wangu anipi fursa, ananibania hivi na hivi, analalamika. Kumbe angekaza buti akawa ni best worker, mfanya kazi bora. Kumbe hata makampuni ya nje angemuita na kumpa mshahara mkubwa, yani angemgombania, kwa sababu best talent siku zote huwa zinang'ang'aniwa. Hebu ninaomba kama unamfahamu mtu wa jinsia ambayo yupo ambaye hajaacha kulalamika, hajaacha kunung'unika, basi naomba mshauri kwenye comment section below hapo. Nenda andika ujumbe wake, usitaje jina lake, lakini andika ujumbe, sema mtu ambaye unapitia changamoto hizi na hizi na hizi, na sasa umekumbatia zile changamoto, achana nazo, fanya bidii, fanya juhudi, muombe Mungu, utakuja kufanikiwa. Na vile vile kama una mifano ya watu ambao walifanikiwa, hebu naomba weka hapo mfano wa ule mtu ambaye alifanikiwa, kwamba fulani basi alistruggle hivi na hivi akafanikiwa. Na kama ukiomba consent kutaja jina lake itakuwa ni vizuri zaidi. Na kama ni wewe basi unaweza kujitaja kwamba mimi nilipitia haya, lakini baada ya kutokumbatia lawama, baada ya kutokumbatia manunguniko, Basi niliweza kutoka hapo nikaenda mbele nikafanikiwa kwa kujizatiti kufanya jitihada na kumwomba Mungu. Mimi hapa ni MCFR, lakini niseme tu kwamba kama ubarikiwa na ujumbe huu, naomba basi share na wengine waweze kubarikiwa. Unaweza ukakopi link ukamtumia mtu kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya SMS, hata mtu ambaye yupo kwenye Instagram na mtu mwingine ukatumia basi link ukafungua basi watabarikiwa. Tubarikiwe pamoja, usiwe mchoyo. Mimi hapa ni mzee wako MCFR, pamoja sana.